Kamela, uhali gani?
Mambo safi, niambie.
Naona wana Simba mna furaha baada ya kumuona kocha mpya.
Tuna furaha, tumepata kocha mpya, bonge la kocha limetua hapa nchini.
Anaitwa Steve Barker. Nataka unipe taarifa zake Steve Barker. Kabla hajafika Stellenbosch, alikuwa wapi huyu kocha?
Kabla ya kufundisha Stellenbosch, Steven Barker alikuwa na Mazulu. Kutoka Mazulu ameenda Stellenbosch. Stellenbosch amechukua mwaka jana, amepeleka hatua nusu finali. Stellenbosch kwa toa Simba Sports Club. Angalia huyu kocha alivyo kocha wa mpira, kocha wa makocha, ambapo timu ndogo anafanya kuwa kubwa. Katika timu ndogo za South Africa Stellenbosch akaifanya Stellenbosch kuishia hatua nusu finali, hatua nusu finali kombe la shirikisho, na ikatolewa Stellenbosch, ikatolewa timu kubwa Simba Sports Club. Sasa Steven Barker anakwenda kuipa makombe Simba Sports Club.
Nataka uniambie Steve Barker uwezo wake binafsi, namna anavyocheza pale, timu yake inachezaje, na alipokutana na tajiri Mo waliyazungumza yapi ya ndani?
Kwanza Steven Barker anatumia mfumo kama wa Hansi Flick. Steven Barker timu zake zinacheza kama za Barcelona, mpira wa pasi mwingi. Simba Sports Club mwaka huu tunakwenda kupiga pasi nyingi kama Barcelona. Steven Barker ndo amechukua timu, anakwenda kupiga pasi nyingi kama Barcelona. Na niwaambie watu wajiandae kukutana na pira Barcelona, pira la South Africa kutoka kwa Steven Barker.
Baada ya Morris Abraham kuona kocha anayekuja ni Steve Barker, alijisikiaje moyoni mwake? Baada ya Elie Mpanzu kumuona Steve Barker ndio kocha anayekuja kumfundisha, alijisikiaje?
Kabla sijakupa wachezaji, nakupa kwanza story kwanza. Steven Barker anasaini mkataba na Mohamed Dewji, wamekaa Mo Dewji, Steven Barker hapa.
Ilikuwaje?
Kwanza kabla mkataba Steven Barker alikaa na Mohamed Dewji, Steven Barker hapa. Wanaingia mkataba kufundisha Simba Sports Club. Steven Barker aliomba review za video zote za mechi zetu. Steven Barker ameona review za mechi zetu tulivyokuwa tunakaa na Petro de Luanda, tunakaa na Stade Malien. Steven Barker akaangua kilio.
Ameumia.
Akalia kuona Simba Sports Club timu kubwa tunafunguaje na Stade Malien, na yeye Steven Barker anatujua Simba Sports Club ilivyo kubwa. Barker akasema hapana, hii sio Simba najua mimi. Ogopa Barker hapo kocha. Hakuna kocha Barker mbovu. Kocha Barker alivyoona tu mechi tumefungwa na Stade Malien, aliangusha kilio akalia. Akaambia nipeni kundi, ratiba ya kundi. Akapewa kundi, akamwona Petro de Luanda, Suez de Dunia, Stade Malien, sisi wenyewe Simba.
Yes.
Akasema bado mechi ngapi hamna point? Tukasema tushafungwa hizo mbili. Kocha akaambiwa Simba Sports Club kachapoteza mechi mbili. Akasema tukupe, akaambiwa tukupe calculator upige hesabu. Alituma pale calculator akasema katika kundi jepesi alina kutumia kalu wala calculator ni hili hapa.
Yaani mlipompa tu calculator apige mahesabu.
Tumempa calculator apige mahesabu tunavukaje hatua robo finali. Akasema katika kundi nimepewa jepesi la kwenda tu hatua robo finali na pointi 12 ni hili. Nusu amnase vibao Mohamed Dewji. Kwa nini hii timu haijapata pointi mechi mbili mmecheza? Hili kundi ndio jepesi, yani katika makundi yote kabingwa. Kundi jepesi ambalo la kuvuka na pointi 18 tulitakiwa ni hili hapa aliyopo Simba Sports Club.
Kaumia.
Kaumia sana kuona mpaka sasa hivi hatuna pointi imebaki mechi nne. Akasema hivi, sitohitaji kalkuleta wala vidole kuhesabu pointi.
Anahitaji nini?
Atamfunga yoyote anayekutana naye mbele Steven Barker. Na akaambiwa, akasema ili kundi asipoingia robo finali aulizwe yeye.
Yaani kusaini tu siku hiyo na kusema kwamba ulizoee.
Kusaini na kuliona kundi la Simba Sports Club. Akasema asipoenda robo finali aulizwe yeye Steven Barker. Kwa nini hajaingia robo finali? Akasema katika kundi jepesi la kukusanya alama 12 ni hili. Katika kundi jepesi haitakiwi kutumia kalkuleta ni hili. Katika kundi jepesi haitakiwi kutumia vidole ni hili hapa la Simba Sports Club. Akasema akikusanya pointi 10 avunjiwe mkataba apewe ndege arudi South Africa.
Yaani akifikisha point 10.
Yaani akikusanya pointi 10 kwenye ile kundi, maana yake pointi 10 atakuwa akashaangusa pointi 2 chini. Na kundi kashajiita yeye ni kundi jepesi. Kundi zohofu hali ni hili hapa ambayo yuko Simba Sports Club.
Na pointi 0 mkumbuke.
Kuna pointi 0, kasema yeye mwenyewe akikusanya pointi 10 apewe nauli aende South Africa. Ni kundi jepesi ambalo la kutupeleka hatua ya robo finali na pointi 12. Huku Steven Barker anaongea kwa machozi, anaongea analia.
Unataka kusema ni kocha mwenye uwezo kiasi hicho cha kusema kwamba yeye anachukua pointi zote
Iangalie Stellenbosch ya mwaka jana alienda hatua nusu finali. Stellenbosch ya kawaida lakini kaenda hatua nusu finali. Imetolewa na timu kubwa Simba Sports Club. Isingekuwa
kwa dhulma?
Simba Sports Club, Stellenbosch ungemwona wapi? Hatua finali. Na hiyo ni timu ya kawaida. Sasa amekuja timu kubwa. Ambayo amekuja timu kubwa, haamini kama ni wachezaji wanacheza Simba Sports Club. Steven Barker yuko muda Bunju. Hiyo ilikuwa wewe una.
Yuko muda mrefu
Steven Barker alikuwa yuko muda tu Bunju. Akiangalia kipaji cha Yakubu haamini kama ni Mtanzania. Anaangalia kipaji cha Kapombe haamini kama ni Mtanzania.
Amegoma.
Anaamini hao ni wachezaji wa Ulaya wamekuja kucheza kufanya mazoezi wapi? Simba Sports Club. Anaambiwa hawa ni Watanzania. Anaonyeshwa video za Morris Abraham, anaangua kilio analia.
Akasema kipaji kama hichi sijawahi kufundisha kwenye maisha yangu yote ya mpira.
Kwa nini mlimpa Penteve?
Kwa nini timu kampa Penteve matatu? Anataka Simba aifanye Simba kuwa kama Barcelona. Steven Barker anaifanya Simba kuwa kama ya Guardiola Manchester City. Steven Barker amesema katika kundi jepesi amepewa timu ni ile aliyopo Simba Sports Club. Anavuna alama 12 zote.
Sawa, nataka nijue anawezaje kwenda kuviinua vipaji vya wale wachezaji ambao wako chini na labda hawakuwa kwenye first 11, wanawezaje kuingia kwenye first 11?
Steven Barker anapewa timu jana, leo ndo ametambulishwa. Anapewa timu jana. Anasema kabisa kwa maneno yake mwenyewe, Yakubu Sulemani anacheza uwezo wake 20%, atamfanya mpaka 100%, kutoka kuitwa Yakubu mpaka kuitwa Iker Casillas.
Kutoka kuitwa
Steven Barker anataka kumfanya Yakubu Sulemani kutoka kuitwa Yakubu mpaka kuitwa Iker Casillas. Akamwangalia Shomari Kapombe akasema, unachezaje uwezo huu? Uwezo wako ni 100% sio 20. Sasa kutoka Shomari Kapombe mpaka kuwa Dani Alves. Anamfanya Kapombe kutoka Pombe mpaka kuwa Dani Alves. Akamwangalia Tony Mligo akasema hapana. Mwakani anamuuza kwenda Ulaya. Yeye mwenyewe amesema wewe namba 3 wa kupambania namba na David Alba, wewe namba 3 wa kupambania namba na Robertson, wewe namba 3 unacheza kama Luke Shaw.
Asema
Tony Mligo anamuona kama Luke Shaw.
Aisa
Akaja kuonyeshwa msauzi mwenzie Lucien Delorme. Pale ndo alifurahi sana.
Akasemaje?
Akasema anakwenda kufanya kazi na Lucien Delorme ambaye ndio mchezaji wa ndoto yake.
Alikuwa anamuota
Katika mchezaji wa ndoto yake Steven Barker ndiye alikuwa Lucien Delorme. Atamfanya Lucien Delorme kuwa kama Sergio Ramos. Atapanisha uwezo wa Lucien Delorme unaoona hivi sasa kuwa kama Ramos. Atamfanya Wilson Nangu kuwa kama Nemanja Vidic. Jana mchezaji wa Simba Morris Abraham anaonyesha video za Morris Abraham, anasema huyu mchezaji ndio wa kushindana na Lamine Yamal kwenye tuzo za Afrika.
Morris, yani Morris Abraham huyu ninayemjua mimi.
Anaona kipaji cha Morris Abraham ambao Topolo wanamuota watamsajili. Kocha anasema huyu wa kushindana na kipaji na Lamine Yamal Afrika duniani, sio kushindana na kipaji na wachezaji wa hapa.
Huyo ni nani? Ni Morris Abraham.
Morris Abraham.
Nataka nijue Yusuf Kagoma alipomuona zile kata anavyokata umeme anavyogawa.
Steven Barker anamuona Yusuf Kagoma akasema huyu anachezaji hapa Tanzania.
Yes. Mmemsajili kocha mpya Steve Barker. Unahisi Steve Barker anaweza kwenda kuwafunga Yanga baada ya kufungwa mara 6 mfululizo?
Steven Barker anasaini mkataba na Mohamed Dewji, akaomba review za dabi zote zilizofungwa 6.
Ameomba video zote.
Video zote za dabi zilizofungwa 6 Steven Barker akaziomba pale. Akaona nimefungwa mara 6 kwenye dabi. Steven Barker alilia sana.
Amepiga ukunga.
Steve Barker amelia sana, akapigwa kungwa. Ah! Mmefungwaje mara 6 namna hii?
Ameumia.
Katika timu zoofu Afrika hii hapa mnafungwaje mara 6? Steven Barker ameumia, akamwambia Mo Dewji kimbia, nenda kwenye bodi za TFF, anaomba dabi mchezo tarehe 26 25 hapa Christmas. Kocha amemwa kutoka Machi anaomba dabi mchezo tarehe 25 mwezi wa 12.
Yaani kutoka March mpaka tarehe 25. Baada ya wiki mbili tu.
Kocha amesema katika mechi nyepesi mnaisogeza sogeza mbele hii hapa. Ameomba mechi irudishwe pale pale Disemba. Steven Barker hataki kusikia la mguu wala la kuvunjika mguu. Anataka dabi ya Young Africans isichezwe machi. Kwanza ana hasira timu yake ya ndotoni, maana alikuwa anasema analala anaota kuifundisha Simba Sports Club.
Kumbe hiyo ilikuwa ni ndoto yake.
Timu ya ndoto nilikuwa ni Simba Sports Club. Analala anaota kuifundisha Simba Sports Club. Sasa ameona tumefungwa mara 6 na Utopolo. Tumefungwa kama wapumbavu. Amesema kwa kutaka kutufuta machozi washabiki wa Simba Sports Club. Ameomba dabi mchezo ya 25. Viongozi wa Simba wamejua kutuheshimisha.
Kwa nini anajiamini kiasi hiki?
Mangungu wamejua kutuheshimisha. Mangungu wametuletea bonge la kocha Steven Barker. Mangungu anajua kuchagua makocha. Pentepe alitapeliwa kwa Penteve Mangungu najua. Ila sasa hivi Mangungu na jopo lake magoli ikiongozwa na Mo Dewji wametuletea kocha kote Afrika na dunia.
Mbona nataka kutuambie kwenye kuja kwa Steve Barker, Mangungu alikuwa mstari wa mbele kabisa.
Kwenye kuja kwa Steve Barker dilika simamia Mangungu mwenyewe. Na ndio maana leo akaita press conference leo ifanyike.
Hakutaka mtu yoyote.
Yeye ndio amesimamia dili ya Steven Barker ifanyike aje pale Simba Sports Club. Mangungu akiwa ametulia kwa akili vizuri, anajua kupointi vitu. Mangungu ndo ametuletea Morris Abraham. Mangungu ana mabaya yake, lakini Mangungu ametuletea kocha bora wa dunia Steven Barker. Mangungu ametuletea mchezaji bora wa dunia Morris Abraham. Na Mangungu alisimamia dili ya Elie Mpanzu Kibisawala, ila ana mabaya mengi. Lakini kwa kocha huyo aliotuletea, Utopolo atafute ligi ya kushiriki.
Kwamba Yanga
Young Africans wanakutana na Simba ya hatari, Simba ya asali na maziwa, Simba ya shikiki, Simba ya Steven Barker, Simba ya pasi milioni 8 milioni 4 half time.
Simba ya Steven Barker inakupigia pasi milioni 8, milioni 4 half time. Kipindi cha pili pasi milioni 10. Ameomba dabi chote tarehe 25 badala ya Machi Steven Barker. Huku anaomba analia, anaandika barua inaingia na machozi. Anaituma kwa Rais Karia. Hivyo kesho kutwa utasikia Karia ataipata barua.